J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tunafahamu usajili wa mshambuliaji Joseph Guede na Augustine Okrah utamfanya kocha Miguel Gamondi kuwa na machaguo mengi kuzidi kuifanya timu hiyo iwe tishio, na kama timu pinzani hazitakuwa na umakini huenda zikapata aibu kama ambazo ziliwakuta KMC, JKT Tanzania na Simba ambazo zilipigwa bao 5-5 katika ligi kuu. Yanga iliifunga JKT na KMC kwa mabao 5-0 kila mmoja, kisha kuicharaza Simba bao 5-1 katika Kariakoo Derby, mbali na kugawa dozi kama hizo katika mechi za raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Asas Djibouti na Jamhuri kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2024 iliyomalizika tu wiki iliyopita kama tunakumbuka. Hata hivyo, kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi alikuwa akilalamika kila mara akidai bado timu yake haitumii nafasi ambazo inatengeneza, kutaka uongozi umletee mshambuliaji mmoja wa kumaliza tatizo hilo la mabao, na ndipo ambapo wakamshusha Joseph Guede kutoka Ivory Coast na Mgana Okrah, mbali na Shekani Ibrahimu ambaye ametoka JKU ya Zanzibar, ambaye ni kiungo mshambuliaji anayetumika pia katika nafasi nyingine tofauti tofauti. Ingizo la wachezaji hao wapya walichukua nafasi ya Jesus Moloko, Hafizi Konkoni na Crispin Ngushi linamfanya Gamondi kuwa na jeuri ya kuwa na vikosi viwili vya moto iwapo wachezaji hao watafanya mambo makubwa kuliko walioondoka. Ipo hivi, Yanga imeachana na Moloko huku akimtoa kwa mkopo Hafizi Konkoni kwenda Turkey League ya Cyprus na Crispin Ngushi kupelekwa kwa mkopo Coastal Union ya Tanga na kuwaingiza Okrah, Shekani na Guede. Ujua masta hao wapya, endapo kocha ataamua kuwatumia wote, basi kuna wachezaji ambao watatupwa nje ya kikosi kupisha wengine moja kwa moja, lakini wanampa kocha nafasi ya kutengeneza vikosi viwili tofauti vyenye nguvu ya kuwakimbiza wapinzani. Tayari eneo la pembeni Moloko ameondolewa kabisa baada ya kuachwa, hivyo Okrah anajihakikisha nafasi endapo atafanya vizuri, huku Guede akimtoa Kate Clement Mzize au Kennedy Musonda ambao wote walikuwa na uhakika wa kucheza licha ya kugawana dakika, huku Shekani akiwa na nafasi ya kuwapokea nyota hao au Pacome na Stephane Aziz Ki au pale kwa Khalid Aucho na Maxi Nzengeli. Sasa huu ndio mfumo ambao wachezaji vile ambavyo Dar es Salaam Young Africans watakuwa wanapishana. Ukianza eneo la kipa ambalo anaanza Djigui Diarra, lakini nyuma yake kuna Abutwalib Mshery, Metacha Mnata ambao hata wakianza bado huwezi kuona tofauti kubwa baina yao na hata pale kipa namba 1 aliyewepo AFCON atakapokosekana. Kwenye namba 2 kuna Yao Kouassi ambaye ndio chaguo la kwanza, lakini akiwa na majembe mawili kama Kibwana Shomari na pengine Dickson Job ambaye amekuwa akitumika pia kwenye nafasi hizo. Huku upande wa kushoto kuna Joyce Lomalisa mwenye namba yake, wakati Nickson Kibabage hata Faridi Musa naye anaweza kuliamsha na usione tofauti kubwa. Kwenye beki wa kati kuna nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca wenye uhakika wa namba, sambamba na Jobu anayotumika pia katika eneo hilo, akiwemo Gift Fred ambaye ameuwasha moto katika michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2024. Eneo namba 6 kuna Khalid Aucho, huku Zawadi Mauya, huku Jonas Mkude na Shekani Ibrahim wakiwa na uwezo wa kufunika kama dokta kikosekana. Huku kwenye wingi ya kulia kuna Max Nzengeli mwenye uhakika wa namba, lakini akiwa na watu wa kumsaidia akiwemo Skudu Makudubela, Dennis Nkane, Shekani pia hapo anaingia. Katika namba 8 kuna Pacome Zouzoua akipigwa tafu na Mudathir Yahya, Salum Abubakar Sure Boy na Shekani anaingia eneo hilo pia. Mshambuliaji wa kati kuna Guede ambaye kama ataingia na moto ataapiku Musonda na Clement Mzize ambao walikuwa wakipokezana baada ya Konkoni kuchemka. Wakati mshambuliaji wa pili anaweza kuanza Stephane Aziz Ki ama Pacome na bado akawa na msaada Shekani Ibrahim, na kushoto Okrah ana uhakika. Japo anaweza pia kutumika kama mshambuliaji namba 2 au winga wa kulia akipokezana na Aziz Ki au Shekani anayemudu kucheza pia nafasi hizo. Kiufupi, kama ulikula tano na kikosi kile cha mwanzo, usipojipanga katika kikosi hiki cha kumaliza msimu 2023-24 unaweza kupasuka nyingi zaidi. Sisi yetu ni macho tu. Niambie una matarajio gani na Yanga ambayo hivi sasa dirisha dogo limekamilika na unaona kwa upangaji wa kikosi ulivyo, unaipa asilimia ngapi mpaka sasa Yanga kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kumalizia NBC Premier League?
Kuwania mbio za ubingwa. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Bado ofa zinaendelea katika saluni zetu zote. Fika Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Kibada Kigamboni, Mikwambe Kigamboni na Big Shangwe Kigamboni. Wala usiogope vioo, huduma ni bei nafuu kabisa. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni yetu. Lakini mbali na hapo, jionee vifaa ambavyo vinatumika kufanyia huduma katika saluni zetu zote na wateja wetu wakipendeza katika picha mbalimbali pamoja na video. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?